Sababu maisha yetu ni kama imetawaliwa na kuogopa. Maisha yetu tunaangalia kesho, inatufanya tusiwe na usingizi. Itakuwaje kesho yetu? Ukiangalia nyuma yaliyo uliyoyapitia, bado pia inakutia wasiwasi hivi kwamba unasahau unastahili kuishi siku ya leo katika imani na matumaini, ili Mungu aweze kutembea pamoja na wewe kama rafiki yako na mmoja wako wa maisha. God is good. What do we do with the fear? Tutafanya nini na uoga huu? Na ndiposa Mungu wetu kupitia nabii huyu anawaambia msiogope. Waliogopa maisha yetu itakuwaje kesho? Wanaogopa vita ya wakati huo, pengine wanaangalia nyuma, wanaona vile walivyomtendea Mungu, walitoka katika mpango wake, pia wanaogopa. Kuna huyu mzee anaitwa James. Huyu James kila wakati alionekana amechoka katika maisha, amebeba gunia ambayo inaonekana ni zito sana, imebeba mizigo mingi, anatoa jasho kila siku, amebeba gunia hili, ataliweka chini lini? Siku moja alikutana na malaika na akamuuliza mzee James, "James, umebeba nini katika gunia hili?" James akamwambia, "Nimebeba gunia hili kwa miaka mingi sana, hasa mwaka huu yaonekana idadi ya mzigo imeongezeka na sijui nifanye nini." Hajibu swali. Unaulizwa umebeba nini, na unasema umebeba mizigo hii kwa miaka mingi mingi. Hajibu. Akamuuliza tena, umebeba nini? Akamwambia, gunia hili linanifanya nitoke jasho sana kwa sababu ni zito. Anaulizwa umebeba nini? Anasema hakuna yeyote amewahi nisaidia, kila mmoja tukikutana naye ananiondokea, anakimbia mbio. Sijawahi ona rafiki ambaye anakuja kuniambia wacha nikusaidie. Anajibu swali? Hajibu. Anaulizwa umebeba nini? Anasema hata watu wa nyumbani hawanipendi, kila mara wananifungia mlango na gunia bado liko katika mgongo, ninaelekea kwingine. Hajibu swali hili. Akaambiwa na malaika, weka gunia chini. Akakubali. Na hapo ndipo malaika akaangalia lile gunia limegawanywa mara mbili. Katika upande mmoja amebeba mambo yaliyopita, the past life. Amebeba mambo yake ya ujana, amebeba maadui wake, amebeba makosa yote amewahi fanya miaka iliyopita, amebeba wale wote wanaomtendea vibaya katika maisha. Ndiposa malaika akamwambia, huu mzigo tutauondoa. Akamwambia, sasa ukiondoa itakuwaje? Itaweza kusahaulika kivipi? Na hapo ndipo malaika akamwambia, wacha tutoe maisha ya kale, wacha tutoe adui zako, wacha tutoe ujana wako, wacha tumweke Yesu. Na hapo ndipo upande huo mizigo yote ikaondoka, akaweka Yesu. Akaangalia upande mwingine wa gunia, akaona mzee amebeba maisha yake ya kesho, anashindwa akifa nyumba yake atawachia nani? Mashamba yake atawachia nani? Watoto wake watakuwaje? Mipango yake ambayo ako nayo mikubwa itakuwaje? Ndiposa malaika akamwambia, wacha tutoe maisha ya kesho yako mikononi mwake Mwenyezi Mungu.
Na ndiposa akamwambia tutoe yote na tumweke nani? Yesu. Akamwambia hebu jaribu kuchukua gunia juu. Gunia ikawa rahisi sana. Akasema kama ningalijua ningefanya hivi. Akaambia uliwekelee mgongo, limekuwa rahisi, ni kama hajabeba chochote. Kumaanisha gunia hili limekuwa rahisi kwa sababu yule anastahili kuwa katika maisha yetu na uzito wetu wa maisha ako katika gunia hili. Yesu Kristo jana, Yesu Kristo leo, Yesu Kristo kesho. Na hapo ndipo James akamwambia malaika, nimetambua siri ya maisha, na kuanzia sasa nitambeba Kristo katika moyoni mwangu. Na ikawa sasa jasho halimtoki tena, halalamiki watu hawamsaidii, halalamiki amebeba kwa miaka mingi, kwa sababu Yesu Kristo ni tosha. Mpigeni James makofi. Taifa la Mungu, Yesu Kristo anatuambia katika hali hiyo, njooni kwangu nyote ambao mmelemewa na nini? Na mzigo, nanyi nitawapumzisha, kwa sababu mzigo wangu ni mwepesi, mimi ni mnyenyekevu na mpole. Jitieni nira yangu kwa sababu ni rahisi. Na nira kama wale wametoka upande wa Western, kuna wale ng'ombe wanalima na ni wawili wawili wawili. Kuna ile miti wanawekwa katika shingo, na wakati mwingine wanawekwa mpaka sport ili isiwasumbue. Na hawa ng'ombe wanapoenda wanaenda sambamba, wanavuta jembe hili, huyu akilemewa anavutwa na yule mwingine, na wanamaliza nini? Safari. Ndiposa Yesu Kristo anasema akiwa katika maisha yetu tutakuwa amejiweka katika upande mmoja. Ninapolima shamba langu kama Father Guo, naye anakuwa upande huu, na kila wakati ananiambia usiogope, wacha tuende na safari, na hakuna siku nitashindwa, kwa sababu Mungu wetu akiwepo mambo yote inawezekana. Taifa la Mungu, sisi ni kama James, tumebeba kweli magunia ya mambo ambayo haifai katika maisha yetu, lakini kwa sababu ya ubinadamu wetu, na ndiposa Mungu wetu anaja siku ya leo, anasema atasimama katikati yetu, atakuwa mmoja wetu wa maisha na rafiki yetu. Basi mbona tubebe gunia hili 2024 lote? Mbona tusiliwache? Mbona tusiingie katika 2025 na mwaka huu wa kanisa tukiwa na gunia rahisi? God is good. Kwa sababu yote itapita, hata hiyo kuogopa kwetu kutapita, kesho yetu itapita, leo itapita, hata ya nyuma yatapita, lakini nani atabaki? Mungu. Na ndiposa Mungu anataka aweze kuwa mzigo wetu, na pendo lake ni tosha, kumaanisha hakuna siku tutachoshwa naye, na kwa hivyo hakuna siku tutatoa jasho, hakuna siku tutalalamika kwamba marafiki hawanisaidii. Rafiki gani huyu unataka isipokuwa Mungu ambaye anajua yote na ambaye ako rafiki yako. Hakuna siku utasema nimeibeba kwa miaka mingi, kwa sababu Mungu atakufanyia mambo makuu katika mwaka huu wa kanisa na 2024, na utaona kama ni mwaka mmoja tu. Mungu wetu aweze kuwatosha katika maisha yetu, tuseme amen. Amen. Injili yetu ya siku ya leo.